Na kuhakikishia mimi nitakuwa chawa wako. Yaani mabaya yote atakuwa anafanya mume wako, mimi ndo yani nakuwa nakuletea umbea wote. Na kulindwa na mimi. Yaani mimi ukilindwa na mimi, yaani sio kwamba mimi nalinda tu majambazi na vibaka, mimi mpaka wachawi na walinda. Mimi hapa madam nina zindiko hilo. Yaani nikiwa mlinzi wa kwako pale wachawi wenyewe hawasogei. Mimi hapa nilipo yani nimechanja chwale mpaka kwenye makalio. Dizonga mwenyewe alimkimbia babu kipindi tunachanjwa. Yeye akapotelea mbali.
Basi sawa, hamna shida, nimekuelewa. Mi swala lako nitalifanyia kazi.
Fanya jambo hilo mimi nije nikae pale. Unaliona lidizonga sasa hivi linanenepeana nenepeana tu afu linamharibu mume wako. Unaishije na mtu liharibifu? Eh? Mimi ndo nitakufanya ukae vizuri ufurahi. Yaani utanenepa limwili lako litarudi madam, sawa?
Bwana rafiki wa karibu wa Dizonga bana anamweleza ukweli mke wa Martin kwamba Dizonga hanafahamu kila kitu ambacho mume wake anakifanya pale, na Dizonga anakaa kimya. Tafsiri ya kwamba Dizonga ni mtu mmoja mnafiki na msaliti kwa bosi wake wa kike, kwani ndiyo mtu pekee anayefahamu mambo mengi ambayo Martini anafahamu pale ndani na anamkalia kimya. Na ni kweli mara kadhaa tumeshuhudia vitimbi ambavyo Martini anavifanya kwa mke wake, Dizonga amekuwa akimfichia siri. Ni kama siku ile pale ambapo bwana Martini alipodondosha kondom pale ndani kwake na hatimaye Dizonga akazifinyia kwa chini, kitu ambacho kilimfanya mke wake asione chochote, na hata kama mke wake ingeona, lazima kuna hali fulani hivi ambayo ingetokea. Hivyo basi rafiki na ndugu wa karibu kabisa wa bwana Dizonga anaitaka ile pale nafasi ya getini na kuhakikisha anamshawishi kwa kiasi kikubwa sana bosi yule wa kike, yaani mke wa Martin, kwamba bana, ukimwondoa Dizonga mimi ukija hapo basi nitakuwa kibaraka wako. Kila kitu anachokifanya bwana Martin kitakuwa kinafika kwako moja kwa moja, jambo ambalo linamfanya kweli mke wa Martin afikirie ninahitaji kufahamu vitu vingi sana kutoka kwa mume wangu, na lakini nilikuwa sijui kabisa bwana Dizonga anaweza akawa anacheza nafasi hiyo ya kumfichia maovu mume wangu, jambo ambalo linamfanya mke wa bwana Martin afikirie mara mbili mara tatu. Ikumbukwe muda huo bwana Martin kuna mdada akampangishia chumba kule, ambao huyo mdada na anatoka na mshikaji ambao ni rafiki yake na kipara ambao wamepanga yani sehemu moja. Mambo yanazidi kuwa mazito kwa mke wa Martin hasa baada ya kugundua kwamba gatekeeper wake, yani mlinda mlango, ndio mtu anayemfichia makucha mume wake, yaani ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mume wake. Nini ambacho mke wa Martin atakifanya kwa ndugu yetu Dizonga, mtu ambaye amekuwa hana mambo mengi sana na amekuwa akimfichia vitu vingi sana bwana Martin, mume halali wa mwanamke yule? Je, bwana Dizonga atatimliwa kazi ili mradi huyu ndugu yake aliyeuza umbea kwa mke wa Martin, au ni nini ambacho kitafuata? Na je, jamaa huyu kafanya vile kwa ajili tu ya maisha magumu au anachokisema ni anamaanisha? Usiache kufuatilia series hii kali ya.